Waziri wa Maji, Nishati na Madini wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Shaibu Kaduara amesema kongamano la kimataifa la joto ardhi la Afrika ALGEO 10 lililofanyika nchini kuanzia tarehe 21 Oktoba mwaka 2024 litaleta uwekezaji na ubunifu mpya katika uendelezaji wa nishati ya joto ardhi Tanzania. Mheshimiwa Kaduara amesema hayo wakati wa hafla ya ufungaji wa kongamano hilo lililofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 25 Oktoba mwaka 2024. Nitaenda kunukuu. Maarifa na utaalamu uliopatikana katika kongamano hili utasaidia mustakabali wa Tanzania na Afrika katika kufikia suluhisho la upatikanaji wa nishati safi, kuongeza kasi ya maendeleo ya joto ardhi Tanzania na kuongeza mchango wa nishati jadidifu katika uzalishaji umeme, amesema Kaduara. Amesema Tanzania imepata heshima kubwa baada ya kuandaa kongamano hilo kwa mafanikio na imekuwa ni fursa ya kutangaza maeneo yake yanayohitaji uendelezaji ikiwemo eneo la Ngozi mkoani Mbeya ambapo kuna chimbwa visima vitatu vya uhakiki wa mashapo ya joto ardhi. Amesema kuwa kwa kuandaa kongamano la ALGEO 60 Tanzania imeonyesha kwa vitendo nia yake ya kuendeleza joto ardhi, kushiriki katika biashara ya hewa ya ukaa na kutokuwa na uzalishaji wa hewa ya ukaa. Mheshimiwa Kaduara ametumia fursa ya kongamano hilo kuwasihi washirika wa maendeleo duniani kuendelea kuunga mkono jitihada za kukuza nishati ya joto ardhi barani Afrika. Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati Dr. James Mataragio amesema kongamano la ALGEO 60 limefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwani nchi 14 ambazo wanachama wa shirikisho la joto ardhi Afrika zimeshiriki pamoja na nchi nyinginezo zipatazo 12. Amesema kupitia kongamano hilo nchi nyingi zimeonyesha nia ya kuwekeza Tanzania baada ya kuona utajiri wa joto ardhi uliopo na utayari wake katika kushirikiana na nchi nyingine duniani ili kuendeleza. Amesema nchi nyingi Afrika bado hazitumii nishati hiyo ipasavyo, hivyo kongamano la ALGEO 60 limelenga kuharakisha uendelezaji nishati ya joto ardhi Afrika ili iwe na mchango mkubwa katika gridi za umeme kama ilivyo kwa vyanzo vingine kama vile maji. Mwakilishi wa Spika la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Joseph Mhagama amesema kongamano hilo la joto ardhi limewawezesha wabunge walioshiriki kupata uelewa kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo matumizi ya moja kwa moja ya joto ardhi, fursa, changamoto na biashara ya hewa ya ukaa. Hivyo uelewa huo utawasaidia kutoa ushauri kwa serikali na kusimamia sekta ya joto ardhi kwa ujumla. Naye mkuu wa ofisi ya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa mazingira duniani UNEP katika nchi za kusini mwa Afrika, Mr. Leti Teklemariam ameshukuru Tanzania kwa kuandaa kongamano la ALGEO 60 kwa mafanikio makubwa huku likipewa msukumo mkubwa na serikali na kwamba UNEP itaendelea kuunga mkono Tanzania kwa namna mbalimbali ili kuendeleza nishati ya joto ardhi. Dr. Peter Omenda, rais wa shirikisho la joto ardhi Afrika AGA, naye ameshukuru Tanzania kwa kuendesha kongamano hilo kwa mafanikio na kueleza kuwa ni kongamano bora linalopaswa kuigwa na nchi nyingine Afrika. Ameipongeza serikali ya Tanzania kwa kujitoa ipasavyo katika kuhakikisha kuwa kongamano hilo linafanikiwa huku likiwa na washiriki wengi kuliko makongamano mengine yaliyopita. Ameipongeza serikali ya Tanzania kwa kujitoa ipasavyo katika kuhakikisha kuwa kongamano hilo linafanikiwa huku likiwa na washiriki wengi zaidi kuliko makongamano mengine yaliyopita. Aidha, ameeleza kuwa kongamano linalofuata litafanyika Komoro mwaka 2026. Awali, meneja mkuu wa kampuni ya uendelezaji wa joto ardhi Tanzania TGDC Maseu Mwangomba alisema ALGEO 60 imeacha alama na kumbukumbu barani Afrika, ambapo ameishukuru serikali na wadau kwa kuwezesha kongamano hilo kufanyika kwa mafanikio. Amesema Tanzania ipo tayari kushirikiana na wadau wengine ili kuendeleza joto ardhi kupitia utaalamu na uwekezaji kwenye maeneo yenye mashapo ya joto
ardhi.